Today is on Sunday na ninajua watu wengi wataenda kanisani, na mimi naomba pastors, reverends, bishop, fathers na minister mwingine wowote wa neno la Mungu tuweze kuongelea hii janga, sababu ni janga limetukondolea macho, but huwa inaongelelewa na kuwhisper. Sasa mimi ile kitu yenye nasema, let's not murmur about this issue. Wacha tuiconfront. One, mimi nataka kuongea kuhusu boy child. Boy child ni mtu mwenye policy hata zenye tumeweka hapa Kenya zinamdhulumu sana. In fact, kitambo tulikuwa tunaona watu kama chief, watu kama ma-DC, watu wengine kama madaktari, watu wengine wenye wameshikilia nyadhifa mbalimbali wakiwa nini, wakiwa wanaume. Saa hii mambo imegeuka, na tukiendelea hivi mwanaume hana namna. Mimi nataka kila mtu afanye namna ya yenye atafanya at hand or his disposal, at least kurudisha heshima ya a boy child, but because as it stands as at now, tuko pabaya sana. Unajua kuko na hii kanini kenye tulilelewa tukajengewa kanyumba na hapo na hapo nyuma. So kitu ya kwanza tulionyeshwa, we are not part of that family. Na ni ukweli kama sisi wa Kikuyu, mtu akitahiri hafai kukaa nyumba moja na wazazi wake. Lakini sasa unakuta hiyo kanyumba tulipewa kakiwa kasto, tulipewa kakiwa kasto, simiti huko ndiko ilikuwa inawekwa. Ng'ombe ikizaa ndama, ng'ombe ikizaa ndama ndipo ilikuwa inawekwa. Unaona mbuzi na vyenye inanukaga vibaya, mbuzi kunungaga thenge, mbuzi na vyenye ikikojolea ndevu zake inanukaga vibaya, na kuku. Sasa sisi esteem yetu ilianza kutupiga tu, sababu wasichana walidekezwa sana. Sasa sisi boy child tukakuwa sasa, we started suffering inferiority from that point. Kindly let us raise to this occasion. Otherwise, hata hao wasichana wenye mnalea wakiwa wazuri sana na mahipo, hata nao watakuwa wana survive na dildo na marriage institution very soon zinakuja kukufa. Yani unakuta wheelbarrow, yani mlikuwa mnakuja kuzidump kwa hiyo nini, yeah? Mimi naomba aje, wewe kama ni mzazi, mambo ya gunia zako za makaa kuweka kwa room, yeah? Ati unaweka kwa room ya kijana yako, tafadhali wacha. Saa zingine unakuta kijiko, vijiko zote na vitu zote za mjengo huko ndiko ziko. Sasa huyu kijana akakuwa akiona as if yeye ni part of takataka takataka. Sasa huyu kijana kitambo afight kurudisha esteem yake, my friend, na akienda nini, unaona akienda tukienda wapi? Tukienda kuchukuliwa, tuseme kama ni shule za high school, ulikuwa unakuta kijana marks zake ziko juu. Tukienda kila pahali, yani kudhulumiwa kila pahali. Ai, hapana, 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 hapana. Serikali fanyeni kitu, and that is why mimi nasema nitaenda bunge kuanza kutetea kijana mwanaume. Saa zingine unakuta wanakunywa kanusu, tunawaita useless na sio kupenda, ni vyenye maisha imewasukuma. Sasa hii mambo yenye mlikuwa mnasema ati sasa ya women rep, hata hizo vitu tuziabolish, ndivyo tuweze kukua tunatoshana. Saa hii unaenda unatigiza hata bibi yako hivi, unakuta ako na nguvu kukuliko, anakuchapa, anakuchapa, na akikuchapa anakuchapa, akipiga nduru wakati amekukalia. Sasa wewe huwezi piga nduru sababu itasemekana ati wewe ni mwanaume, eh? So mimi for that reason, kindly let's save a boy child, please.